Kauli ya jeshi la polisi, tuwaambie tumejiandaa vizuri sana kuwalinda Watanzania walio wema, na Watanzania walio wema wengi tuungane kuwakabili hao watu. Kwa namna gani? Kuwapa elimu, kuwaambia kwamba mnachopanga, mnachohamasisha, mnachoona tu chokochoko, vitu vidogo vya kasoro vya nini ndivyo mnatumia kuchonganisha Watanzania, tuviache. Tuambie tuviache na tusiwakubali. Kwanza hawa wanaofanya hivyo ni wahalifu. Tabia ya mhalifu yoyote yule huwa anashambulia mifumo iliyopo ya kisheria. Saa zote utakuta anashambulia vyombo vya ulinzi na usalama, kwa sababu wanajua ukividhoofisha vyombo vya ulinzi na usalama basi uhalifu wao wataweza kuufanya. Tuwaambie jeshi la polisi huwa halidhoofishwi kwa namna hiyo. Tuko imara, tumeapa, tuna mafunzo ya kutosha, tupo, tutaendelea kutoa elimu, tutaendelea kuwaambia waachane na hiyo tabia, wakishindwa tutachukua hatua. Na wazazi mlioko vijijini, najua East Africa Radio inafika karibu Tanzania nzima, kote, mnaotusikiliza na unayosikia, mpigie na mwenzako aliyoko jirani, aliyoko kijijini, mwambie jeshi la polisi na kushauri hivi, kama una mtoto wako yuko mjini anafanya shughuli yoyote ile, iwe ni kuli, iwe ni winga, iwe ni machinga.
Kote kote.
Na nimesema vurugu ikitokea hutaona machinga Kariakoo. Kwa sababu hutaweza kutoka, ni vurugu zimeingia. Mpigie simu mwanao aliyoko mahali popote, aliyoko ofisini, hata kama ameshaota ndevu na mvi na ameshaingia umri wa mtu mzima, mwambie mwanangu, tumia mitandao ya kijamii vizuri. Nataka nije nikutembelee nione wajukuu, nikuone ukiwa salama. Sitaki nije nikutembelee magereza. Kwa kutumia mitandao ya kijamii vizuri. Tukielimishana kwa namna hiyo tutaenda vizuri sana. Lakini kikubwa tuzingatie mafundisho ya dini pia, yatuhamasishe tuweze kufika salama, kwa sababu hakuna dini yoyote hapa duniani inayohamasisha vurugu. Zote zinahamasisha amani. Lakini la mwisho.